Ni video namba 3. Katika video tutakuja tutaangalia katika upande wetu wa SMS, kutengeneza tu SMS kwa form 1, yani wanafunzi wa form 1. Sasa tutaangalia SMS kwa wanafunzi wa form 2, form 3 na form 4. Kama unapo kwanza unafuatilia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu wakati tunapozi upload. Pia nashukuru sana kwa mwitikio wenu. Pia tunaelekea mwishoni mwishoni kwenye video za mafunzo ya Excel katika mfumo wa sekondari. Haya, tuendelee. Kwa mfumo wetu sisi ni huu. Sasa hivi nimehamisha kutoka button hapa nimeleta hapa juu. Kwa za form 1 tutabonyeza hapo kwa form 1. Hivyo hivyo tuko form 2 tutabonyeza hapo kwa form 2, hivyo hivyo itakuleta huko. Haya, kwa hapa tuna upande wetu wa SMS. Sasa upande wa SMS huu hapo zilikuwa ni SMS kwa ajili ya form 1 peke yake. Hizo zilikuwa za form 1. Sasa inabidi hapa tuongeze kidato hapa, lese hapa. Tukiweke kwa hapa juu hapa. Hii home hii. Hii home hii kwa hamisha hapa. Ileta hata huko. Hii hapa tuseme chagua hapa kidato. Kwa kwenye kidato utaenda kwenye data hapa, data validate. Hapa tutasema ni list. Kwa hapa tutaandika form 1, form 1, form 2, form 3, form 4. Tutapiga enter. Kwa hapa tutakuwa na hiki vidato vyetu hapo. Kwa hapa naweza kuja hapa tuweke rangi tofauti. Rangi nyeupe tu hapa. Kwa hapa sasa tutaanza kuunganisha kwa form 1, form 2, form 3 na form 4. Kwa tutaanza. Sasa hapa sisi itakuja kutusaidia ni kwamba tukiangalia shiti zetu zote hizi sehemu ambapo majina yapo, Roman number zipo, namba za simu zipo, kote kunafanana. Hiyo ndio kitu ambacho kitatusaidia sisi hapa. Kwa hapa tunaanza sasa kulinki kutokea kwenye serial number. Kwa kuwa tushaanza kuandika form 1, kwa hapo tutasema kwamba if tutaweka sawa sawa if mabano hii M2, ikiwa mtu kachagua form 1, form 1 basi tuletee serial number za form 1, lakini kama mtu akichagua form 2 tuletee serial number za form 2. Kwa hapa tutakopi. Alafu hapa sawa sawa tumeweka mbili hadi tufute moja. Kwa tutakopi tu hiyo hiyo, tutaipaste hapa, tutabadilisha ni hapa. Hapa tutasema ni form 2, alafu hapa napo form 2. Tutaweka koma tena. Tutapaste hapa, hapa tutasema ni form 3, alafu hapa napo ni form 3. Tutaweka koma, tutaweka hapa ni form 4 na hapa pia ni form 4. Kufunga mabano tumefungua 1, 2, 3, 4. Kwa hapo tutafunga mabano manne, yani 1, 2, 3, 4. Tutapiga enter. Piga enter na tuambia hapa tumekosea hapa. Hapa inabidi tuweke funga semi hapa na hapa funga semi. Sasa ndo ule ubaya wa kucopy formula. Kikosea inabidi urekebishe kote. Hapo funga semi, piga enter. Kwa tukipiga enter maana yake hapa ni kwamba mtu atakuja kuchagua hapa form 2. Hapo itabadilika kwa sababu namba si zile zile, ila tukija kwenye majina sasa ndo tutaona mabadiliko yake. Kwa hii tutaishusha mpaka chini. Haya, sasa kabla tuishusha chini, maana yake ni kwamba hii reference cell yetu hii inabidi tuifanyaje? Tuilock, kwa sababu tukiscroll kwenda chini huku maana yake itabadilika. Kwa hiyo tunailock. Kwa hiyo ukishusha kwenda chini inakuwa sawa. Haya. Kwa hiyo hizi namba tuziweke hapa katikati ili zionekane vizuri. Tuje kwenye majina. Kwenye majina nayo ilikuwa ni D Ilikuwa ni D7. Haya, kwa hapo sawa sawa ipo, tutaweka if M2 is equal to fungua semi form 1 funga semi form 1 koma ituletee majina ya form 1, lakini kama itakuwa ni form 2 koma form 2 basi tuletee majina ya nini ya form 2. Kama ni form 3 basi tuletee majina ya form 3 koma. Kama ni form 4 basi tuletee majina ya form 4. Hapa form 4 inakaa hapa form 4. Baada ya hapo tumefungua moja, mbili, tatu, nne. Hapa tunapiga tu moja kwa moja tunaletea collection ya mabano hapo. Kwa hapa. Kwa hapa hii inabidi tuifunge hii. Hii hapa tunafunga ya kwanza, tunafunga ya pili, tunafunga ya tatu, tunaifunga, tunapiga hapa. Sasa hapa tunapiga enter. Haya, kwa tukibadilisha majina sasa kwa form 2 itakuja form 2 yale ambayo tumeandika wanafunzi kama sikosei mpaka wanafunzi 9 hivi. Tukichagua kwa form 3 hapa yanakaa, tukichagua kwa form 4 yanakaa. Ambayo sasa ikijabadilika ni kwenye nini? Kwenye haya masomo. Twende tumalize, twende namba ya simu. Haya, kwa namba ya simu napo ni hivyo hivyo. Sawa sawa ipo kwa hapo, tutapiga if M2 ikiwa ni sawa sawa fungua semi 1 funga semi form 1, basi tuletee namba za simu za form 1, lakini kama ni form 2 tuletee namba form 2 koma form 2, form 2 hapa form 2 hapa tunaweka koma, hapa tunaweka form 3, form 3 hapa koma, hapa tunaweka form 4 hapa form 4, napiga enter, piga enter, tunaweka collection ya mabano hapo. Hapa kabla hujavuta kwenda chini inabidi tulock hapo. Tuna lock hapa. Kwa tukilock hapa, tupeka chini na kaa hivyo hivyo. Kwa mfano kama form 1 tuliandika namba, form 2 tuliandika namba, form 3 tuliandika namba, form 4. Sasa kwa tena tumeandika namba moja hiyo hiyo. Haya, mfano hapo form 4 hapa tubadilishe, labda hapa tuweke tu tuandike tu namba hiyo hiyo hapo. Tukija huku tukichagua form 4 wenyewe inabadilika. Inabadilika. Haya, sasa twende sasa tukamalizie upande wa nini wa SMS sasa husika kulingana na masomo yale. Kwa tukifanya sisi hapa hivi tutaweka hapa if ikiwa mtu amechagua hapa form 1 form 1 form 1 fungua semi form 1 funga semi, basi tuletee details za nini za form 1. Kwa sasa kwenye formula hii sehemu ambayo tutabadilisha ni hapa hapa kwenye form 1 na hapa kwenye form 1. Kwingine kutabaki hivyo hivyo. Kama si hivyo hivyo tutabaki hivyo hivyo. Ngoja tuone, alafu tuone kama kuna sehemu tunabadilika. Kwa hiyo tuifunge kabisa. Baada hapo tutaikopi. Sasa hii tutaikopi hapa, tutaweka hapa koma, hapa tutaweka form 2 hapa, form 2 hapa na hapa form 2 tutaweka koma, hiyo ndo mkato hiyo, mpaka naye kusema koma mkato. Hapa itakuwa form 3 na hapa itakuwa form 3, alafu tunaweka mkato hapa hivi itakuwa form 4 na hapa hivi itakuwa Form 4. Baada hapo tunapiga enter, tutoe collection ya mabano, tunapiga hapo. Haya, kwa baada ya hapo tuna scroll kwenda kushusha kwenda chini. Sasa hapo utaangalia tofauti ya masomo kati ya form 1, form 2 na form 3. Form 1 hapa itatuletea kuna historia Tanzania na maadili, business study. Form 2 itatuletea na civics, kuna EDK, kuna computer hivyo. Lakini nakumbuka form 3 tuliweka moja literature in English kama sikosei. Form 3 tuna French, lakini form 4 tofauti yake ya masomo tuna literature in English. Kwa maana yake ni kwamba hapa sasa sehemu hii hapa nataka hii sehemu nitoe rangi, ndio niweke rangi nyeupe tu, alafu niweke border. Maana yake ni kwamba hapa mtu anaweza akachagua kidato hapa. Hapa kwa tuweke hivi papa, chagua kidato hapa hivi hivi. Kama mara yako ya kwanza unafuatia channel yetu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uendelee kupata mafunzo yetu pindi hapo tunaweka. Hapa tuweke tu no border. Alafu hii hapa hii. Ngoja. Hapa napo ngoja tupige no border tuone. Haya, baada ya hapo hii hapa tu image ya course. Alafu sasa tuweke border sasa. Sasa hapa tukaweka rangi yoyote. Alafu tuweke border. Kwa hapo mtu akija anachagua kidato hapa. Kwa hiyo hata hivi vidato unaweza kuitofautisha kwa kuweka rangi. Ni wewe mwenyewe. Kwa nionyeshe hapa. Mfano hapa ili uweke rangi hapo, unaingia hapo conditional, unaenda kwenye highlight cell rules, alafu unasema text contain hapa. Kwa mfano naweza kusema kwamba mtu akichagua form 3 basi tuje kwenye custom hapa, custom format, maana yake ni kwamba font filling labda akichagua hiyo form 3 ikae nyekundu, utapiga okay. Kuna kuta hapa akija akichagua form 3 inakaa nyekundu, lakini akichagua form 1 inarudi kwa yellow vile vile. Kwa hapa sasa tutashaangalia jinsi ya kutengeneza SMS kwa form 1, kwa form 2 na form 3 na form 4. Kwa hiyo kilichobaki ni jinsi ya kuzituma hizi SMS. Sasa video inayofuata, video namba 28, tutaangalia jinsi gani ya kutuma hizi SMS kwa kutumia software ya DRPU, na software ile ipo, kama utahitaji utailipia ili kuipata. Bei tu nafuu, kama utahitaji utaipata pia. Kwa hiyo kama unataka kwanza kufuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Video ya 24 ndio itakuwa video ya mwisho kabisa yani. Tutafanya finalization katika vitu vichache vichache ambavyo tumeviacha huku nyuma, alafu tutakuwa tumemaliza kutengeneza huu mfumo. Huu mfumo sasa, kama utaupenda, mfano kama utauhitaji huu mfumo, utaupata kwa kulipia, kwa sababu hapa nitakuja nitakuongezea functionality ya kupakua ripoti kwa single click, ile kusave report kwa single click hapa nitakutengenezea hapa, nitakuwekea. Ila hivi hivi utapatikana, lakini utakuwa huwezi kufanya changes yoyote, yani utakuwa upo locked. Kwa hiyo nitaelekeza hapo, na hiyo video itaelekeza jinsi ya kulock, na pia nitakuja kuelekeza hapa kwenye ripoti hapa, kama mwanafunzi somo halisomi isikae sifuri, yani utafanyaje hapo somo ambalo mwanafunzi halisomi? Mfano labda tuseme tufute hii, tukifuta hii hapo kwenye ripoti inamwandikia sifuri. Kwa sasa video hiyo ya kesho ambayo sio kesho, sorry, video ya mwisho namba 24 tutakuja kuelezea hapa, unaweza ukaseti vipi ili mwanafunzi kama somo alisomi Isiandike chochote hapa na hapa isiandike chochote na hapa isiandike chochote. Hapa kama hakuna kitu, hii hapa grade haitotokea na hii haito nini? Haitotokea. Kwa hiyo tutaangalia sasa jinsi ya kufanyaje, jinsi ya kutengeneza hiyo video ya mwisho. Kwa hiyo tutafinalize hapa, tutaangalia jinsi ya kuweka logo hapa hapa na hapa, logo ya shule na logo ya bibi na bwana wale. Asanteni sana, tukutane katika video ijayo.